Nilikuja katika madhabahu hii, kwanza afya ilikuwa imekuwa mbaya,
Afya.
ilikuwa imekuwa mbaya sana.
Nakumbuka kweli.
Nilipoingiza miguu yangu katika madhabahu hii, nilikuwa mtu wa kukaa sehemu moja, siwezi kupika, siwezi kwenda kwenye biashara, hata msiba ukitokea siwezi kwenda, hata sherehe nikialikwa siwezi kwenda. Watoto wanaenda shule wananikuta pale waliponiacha ndio hapo hapo nilipokaa. Nimefunikwa na mwavuli mkubwa kwenye mashamba, lakini nilipoingiza miguu yangu katika madhabahu hii, afya ilirudi na mashamba nikayafanyia kazi.
Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Hii hauko tena tupu kama kipindi kile kwamba ulikuwa huna hela kabisa, huna kitu.
Mtumishi, siko tupu tena. Wamebaki kunishangaa, wanasema nimekula nini? Mbona afya imerudi? Yaani wamebakia kusemea semea huko pembeni,
Kusema maneno, kusema maneno, lakini hawathubutu kushika.
lakini kunisogelea hawawezi. Ndio mtumishi.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Asante. Tusaidie kushika mic, tusaidie kushika mic.
Mtumishi, Mungu akulinde na familia yako, uingiapo utokapo, yani akulinde. Yaani nilisikia tu kuja kuhudumu katika madhabahu hii siku hii ya leo.
Amen. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Na Mungu akutendee makubwa. Sasa nisikilize. Adui yako anapigwa, alafu kipigo chake kiko hivi, ataugua sana. Unasikia? Mkono wa Bwana unataka kumfundisha. Alafu nenda pale nyumbani. Usikilize, haya ndio maelekezo. Nenda pale nyumbani, chukua udongo, utamkie, sema hivi: ile roho ya faraka iliyorushwa hapa ya kunitenga na mume wangu ikamfukuza mume wangu, leo nairudisha kwa aliyeituma.
Sawa mtumishi.
Unasikia?
Ndio mtumishi.
Nimesemaje?
Nimesema nikifika pale nyumbani nichukue udongo, niutamkie kuwa ile roho ya faraka iliyofarakanisha na mume wangu irudi
Yes. Kwa aliyeituma.
kwa aliyoituma.
Alafu nasema mume wangu popote ulipo na kuita njoo nyumbani.
Sawa mtumishi.
Biashara imeisha. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Nakumbuka yule mwanamke alikuwa ameachwa na mume wake kwa miaka, ilikuwa miaka mingapi? Miaka 25. Mnakumbuka neno la Bwana lilipotamkwa kwenye hiyo madhabahu, yule mwanaume alirudi nyumbani na mabati mangapi? Mabati 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa furaha yako inaenda kuanza. Ila cha kukusaidia wewe udumu kwenye maombi hapa. Unisikie? Sogea hapa nikuombee. Inua mikono juu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe ni hakimu wa haki. Uliona mateso ya huyu mama, umekuwa ukinisemesha hapa kwenye madhabahu, na tazama amethibitisha neno hili ni kweli. Mungu, hukumu yako ibadiliki, lakini endapo atatubu mama huyo na kugeuka na kukutafuta uso, umrehemu. Lakini mtu huyu kuanzia leo, kama ulivyosema, atainuka na kustawi katika jina la Yesu Kristo. Maneno yake yatakuwa na nguvu juu ya ardhi, juu ya mji, kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kainuke, uzidi kung'aa, ustawi, ufanikiwe sana, ufanyike kuwa baraka kubwa kwenye mji, na kubariki wewe na mume wako ambaye anaenda kurejeshwa. Na mtuma malaika kwa jina la Yesu aliye hai, yule malaika mwenye amri juu ya urejesho, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, mfuate mume aliye haki ya mwanamke huyu, maana imeandikwa kila mtu na awe na mume wake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu utamleta. Nimeinua biashara yako kwa jina la Yesu Kristo na kukubariki. Usikose fedha, usikose chakula, usikose mavazi. Nenda kastawi, ongezeka, nenepa, uwe na afya yako kama Mungu alivyokusudia.
Hebu mpe Yesu makofi yako.